Leo hii tunazungumzia vifaa vya kuokolea maisha ndani ya meli. Vifaa vya kuokolea maisha ndani ya meli. Kwa nini leo hii tunafundisha somo hili? Tunafundisha somo hili kutokana kwamba watu wengi tunasafiri kutumia vyombo vya majini. Watu wanatoka sehemu moja kwenda nyingine, ni shughuli za kila siku kutumia vyombo vya majini. Lakini hatuhitaji kwamba wewe uwe baharia. Tunahitaji at least uwe na uelewa na masuala ya uokoaji, ama pindi inapotokea dharura nini unakifanya, iwe rahisi kwamba hata ukiambiwa jambo fulani na kuna rahisi kwako wewe kuweza kuwa familia na lile jambo. Lakini vile vile umuhimu pia wa somo hili linasaidia kwa wale wanaosomea ubaharia. Itakuwa pia ni mojawapo ya mabaharia kupata uelewa zaidi kwamba nini anakifanya pindi inapotokea dharura. Lakini haitoshi, pia tunakuwa tunakumbushana mara kwa mara, kwa sababu dharura inaweza kutokea muda wowote na sehemu yoyote. Hivyo basi ni vizuri kukumbuka jinsi gani ya kutumia vifaa vya kuokolea maisha pindi inapotokea dharura. Na wale wenzetu, kuna watalii mbalimbali wanasafiri kwa ajili ya utalii, pia ni mojawapo itawasaidia kipengele hiki ama somo hili la leo linahusiana na vifaa vya kuokolea maisha. Vifaa vya kuokolea maisha, la kwanza tunatumia life jacket. Ukienda kwenye meli utakutana na life jacket. Hiyo ni mojawapo ya kifaa cha kuokolea maisha na meli. Utakuja kuvifundisha, utaviona kimoja badala ya kimoja kinafanyaje kazi, kinaokoa vipi kazi. Itakusaidia wewe pindi inapotokea dharura, ulikuwa unasafiri ukasikia order imetoka ama amri imetoka kwa nahodha wa meli ama captain wa meli. Kwa hiyo ni rahisi na wewe ukapata mawazo kwamba kumbe naweza nikafanya hivi. Umeona? Hatuhitaji wewe kuwa baharia kama sisi ama kuwa baharia kama wengine, lakini upate uelewa swala la kujiokoa binafsi. Kifaa kingine tunacho kinaitwa life ring ama life buoy. Hilo pia ni mojawapo unatumika ndani ya meli kwa ajili ya kuokolea maisha. Inafanya vipi kazi? Tutakuja kuona katika kipengele kingine cha somo letu. Kifaa kingine tunakutana katika meli kinaitwa lifeboat. Hii ni boti ya kuokolea maisha. Hiyo nayo ni mojawapo ya kifaa ambacho kiko ndani ya meli kwa ajili ya kuokolea maisha. Tunasema usafiri safi na salama ni meli. Kama usafiri safi na salama ni meli, basi kwa nini? Kwa sababu tayari kuna vifaa vya kuokolea maisha ndani ya chombo. Kifaa kingine tunasema life raft. Life raft nayo ni mojawapo ya kifaa cha kuokolea maisha ndani ya meli. Pia unaikuta ndani ya meli pindi inapotokea dharura, basi ni kifaa ambacho tunatumia kwa ajili ya kuokolea maisha yetu ndani ya chombo. Sasa tunakitumia vipi? Tutakuja kuelekezana namna gani ya kutumia vifaa hivi vya kuokolea maisha. Kifaa kingine kinaitwa Hydrostatic Release Unit ama HRU. Kifaa kingine kinaitwa TPA ama Thermal Protective Aid. Hiki ni kifaa ambacho kinasaidia pia kuokolea maisha yetu pindi tunapokuwa baharini. Nyingine inaitwa immersion suit. Sasa immersion suit nini? Tutakuja kuiona immersion suit ina faida gani ama ina kazi gani, na ndio maana tukasema kwamba hiyo ni mojawapo pia ya kifaa cha kuokolea maisha. Kingine tunasema ni emergency radio. Hizi ni radio za dharura. Ama kuna kingine tunasema kuna EPIRB. EPIRB ni kifaa kimojawapo pia tunakitumia kwa ajili ya kusaidia kuokolea maisha yetu. Sasa kinatumika vipi? Tutakuja kuona katika kipindi kinachofuata, tutaona ni namna gani inavyotumia EPIRB ama EPIRB ni kitu gani, tutakuja kuona. Kifaa kingine kinaitwa SALT. SALT pia inasaidia kuokolea maisha yetu. Je, kinafanya kazi vipi ama hiyo SALT ni kitu gani ama ni namna gani? Tutakuja kuona katika kipindi chetu. Basi hivyo ulivyoviona hapo ni vifaa vya kuokolea maisha. Ni vifaa vya kuokolea maisha utavikuta ndani ya meli. Hivyo basi meli imetokea dharura leo, meli imezama. Sasa jinsi ya kujiokoa, jinsi ya kutumia vifaa hivyo, tutaona jinsi gani ya kutumia vifaa kwa ajili ya kuokolea maisha. Ama meli imegongana, dharura yoyote imetokea, hivyo vifaa tutavitumia kwa ajili ya kuokolea maisha. Ni namna gani ya kuvitumia, tutakuja kimoja badala ya kimoja. Lakini kwa muda huu, hebu tuangalie kifaa kimojawapo kinaitwa life jacket. Life jacket. Tulisema katika mojawapo ya vifaa vya kuokolea maisha, mojawapo ni life jacket. Life jacket ni nini? Life jacket Kiswahili wanasema ni fulana yenye kumwezesha mtu kuelea muda wote. Faida ya life jacket ni kuweza kufanya uweze kuelea muda wote, hata kama hujui kuogelea. Hata kama hujui kuogelea, hata kama umbile lako likoje, basi wewe ukivaa life jacket inakufanya muda wote unaelea. Hivyo basi ni muhimu katika vyombo vyetu. Ni muhimu katika meli kuwepo na life jacket. Ni muhimu katika vyombo vyetu vidogo vidogo vya usafiri kubeba abiria ama na kubeba sisi wenyewe tuwe na life jacket. Najua vyombo vingi vinatumika kwa hapa nchini kwetu Tanzania, hata sehemu nyingi tunatumia vyombo vidogo vidogo. Basi ni muhimu kuwa na life jacket ndani ya chombo. Life jacket inasaidia niweze kuelea.
Kuna kina mama hawezi kuogelea, kuna watoto hawezi kuogelea. Ukivaa life jacket basi moja kwa moja unaelea. Unapoelea sasa ndipo vile vikosi vya uokoaji vinakuja kufanya nini? Kuweza kutuokoa, au wale ambao wako jirani na sisi ya sehemu ya tukio ama dharura wanaweza kuja kutuokoa. Pia humsaidia mwokolewaji kuongeza joto la mwili kwa asilimia ndogo, basi inakusaidia pia kuhifadhi joto lako la mwili. Lakini kuna aina za life jackets. Ziko aina mbili za life jacket. Tunasema kuna life jacket ya kujaa upepo inaitwa inflatable life jacket, lakini kuna hizi rigid ambazo tunasema ni life jacket ngumu, ambazo hizi ni life jacket ngumu ambazo tunatumia mara kwa mara katika chombo kwa ajili ya kuokolea maisha yetu. Zipo life jacket za watoto na watu wazima. Katika life jacket hizi pia zimegawanywa, ziko za watoto pamoja na watu. Life jacket yote iliyokamilika yenye kiwango, yenye ubora kwa ajili ya kuokolea maisha ya watu ni lazima iwe na taa ama tochi. Tunasema inakuwa na tochi katika life jacket yetu. Tochi kazi yake ni tochi kazi yake pindi tunapohama meli au pindi ambapo tuko kwenye maji na kipindi cha giza, ile tochi ina uwezo kuflash ile mwanga, ule mwanga unapotoka wale waokoaji wanaona ni rahisi kuona kwamba mwenzetu ama wale watu wahanga wako sehemu fulani. Hiyo ndio faida ya kutumia taa ama tochi katika life jacket. Kitu kingine kuna kuwa na filimbi. Filimbi inasaidia kwa ajili ya mawasiliano kipindi cha dharura. Kipindi cha dharura, kama tunasema dharura ni dharura, meli imezama, sisi tumehama meli, tumeabandon ship, tuko baharini, sasa tumetawanyika, tuweze kuitana kwa sauti. Kwa hiyo tunaweza tukatumia filimbi kwa ajili ya ishara ama ya mawasiliano kuweza kukusanyana pamoja na kutengeneza group la pamoja kuweza kuweka urahisi wa kuokolewa. Na kingine katika life jacket unakuwa na kitoa mwanga, ile ni reflector. Kazi yake ni kwa ajili ya ikipigwa mwanga inaweza kuonyesha kwamba ile mwanga ukang'aa, kwamba najua kwamba pale ni kuna mtu pale ama kuna watu ama kuna mtu wahitaji msaada. Tunasema ni sehemu zinazopatikana life jacket. Life jacket hizi utazipata wapi? Katika meli, kwenye vyumba vya mabaharia, katika meli za mizigo na pamoja na abiria. Katika meli za abiria, katika vyumba vyao, vyumba vya mabaharia wote lazima kuwe na life jacket, idadi ya wale wanaoishi mle ndani. Na vile vile katika meli za abiria, vyumba vya abiria zinawekwa life jacket. Sehemu wanazokaa abiria kwa meli ambazo zina siti chini, nategemea na meli ilivyotengenezwa ama ujenzi wa meli ulivyokuwa, basi wanaweka kila siti lazima kuwe na life jacket. Ili lengo linapotokea dharura, ni rahisi mtu kulichukua na kuweza kuvaa kwa kwenda kuhama meli, japokuwa kunakuwa na mwongozo wa nahodha pamoja na mabaharia wasaidizi wake wa nahodha. Sehemu ya kutanikia wakati wa dharura tunasema master station. Pia ile sehemu kutanikia pia wataweka life jacket pale. Itokea bahati mbaya, inaweza kana bahati mbaya ulikuwa zamu ukashindwa kuchukua life jacket yako, lakini ukaenda master station ukakuta bahati ya kukutana na hiyo life jacket. Sehemu za kazi, working places, tunasema sehemu zote za kazi zile tunaweka life jacket. Mfano bridge, chumba cha kuongozea meli, tunaweka life jacket. Kwa ikitokea bahati mbaya unakwenda kuchukua life jacket ya bridge, wewe ulikuwa zamu, kwa haina haja ya kwenda chumbani kuchukua life jacket. Pale pale bridge life jacket unachukua tayari kwa kwenda kujiokolea maisha. Kutokana na sheria za uongozaji wa meli, vyombo vya majini, kila mtu lazima awe na life jacket moja na akiba pia ziwepo. Hiyo kutokana na sheria ndio kwamba kila chombo kiwe na life jacket ya kumtosheleza mtu aliyekuwa mle ndani, pia kuwe na za akiba. Kila meli ya abiria inatakiwa kuwe na life jacket za watoto. At least kuwe na 10% ya life jacket ambazo idadi inayobeba ile meli. Kwamba kama meli yako inabeba abiria 500, basi kuwe na 10% ya life jacket za watoto. Life jacket unakumbushwa ziwekwe sehemu ambayo ni rahisi kuchukuliwa, ndani ya chombo chako, ndani ya meli, iwe ndani ya vyombo vidogo vidogo. Basi hakikisha unaweka life jacket sehemu ambayo ni rahisi kuchukuliwa na watu kuweza kuvitumia pindi inapotokea dharura. Life jacket inawe na uwezo wa mtu kuruka umbali usiopungua mita 4.5. Life jacket imara yenye ubora, yenye kiwango kinachotakiwa, basi ina uwezo wa kuruka mtu kutoka mita 4.5 bila kumzuru yule mtu ama bila kuzulika lile life jacket yenyewe, bila kuharibika ama kusababisha mrukaji akapata ajali au akapata matatizo yoyote. Life jacket za watoto unakumbushwa zinakuwa na alama ya mtoto pembeni. Hii inaonyesha life jacket ya mtoto. Hilo jambo la kumbukumbu kufahamu kwamba hii life jacket ya mtoto inakuwa na alama namna hiyo. Sasa katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, lengo kubwa tunaangalia Jamii kwa ujumla. Watu wengi wanasafiri, usafiri tunaotumia mara kwa mara tunatumia usafiri wa majini. Sio wote ambao wana uwezo wa kutumia life jacket ama sio wote wana uelewa wa elimu ya juu ya life jacket. Hivyo basi tunaamua kuwakumbusha kutumia vifaa hivi. Tukiangalia kwa nyumbani, tukienda Mtwara mara kwa mara watu wanasafiri kila siku na mizigo kutoka Shangani kuelekea Msanga Mkuu. Hawa wanatumia vyombo mbalimbali kuweza kusafiria vya majini. Basi tunakumbushwa ni bora basi tukawa pia na life jacket kwa ajili ya kuweza kujiokolea maisha yetu na kuokoa wenzetu ambao watapata dharura. Watu wasafiri kila siku na mizigo kutoka Mwale wanaelekea Mtwara mjini. Hiyo ni upande wa Mtwara tu, tunaangalia upande wa Mtwara. Lakini vile vile watu wanasafiri kutoka Msimbati na kuelekea Msumbiji na Viwani. Huko kote huko pia wanatumia usafiri wa majini, hivyo nakumbushwa ndani ya vyombo kuwe na life jacket. Lakini kwa upande wa Tanga pia tunaona kutoka Pangani kuelekea Bweni, huo pia wanatumia usafiri wa majini. Kwa ni vizuri basi tukawa katika vyombo vyetu tukawa na hizi life jacket kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuokolea maisha yetu wenyewe binafsi pamoja na familia zetu. Kumbuka kila mmoja ana umuhimu ndani ya chombo anayesafiri, kila msafiri ana umuhimu katika chombo. Usalama kwanza. Lakini vile vile kwa upande wa Dar es Salaam kwa haraka haraka kuna watu wanasafiri kila siku kwenda makazini na kurudi kutoka kutumia vivuko kutoka Kigamboni kuelekea mjini, kuelekea Posta na kadhalika sehemu mbalimbali za kazi, na vile vile pia kurudi. Kwa kila siku usafiri wa kutoka watu kutoka Kigamboni kwenda mjini na mjini kwenda Kigamboni tunatumia kila siku. Hivyo basi tunakumbusha ni vizuri basi kukawa watu wanauelewa kutumia life jacket, lakini vile vile kukawa na hizi life jackets. Upande wa Unguja kuna usafiri ambao unatumika Unguja bandarini kuelekea Prison Island. Kuna watalii hapa. Hapa watalii wanatumia kwenda Prison Island na kadhalika, kuna vyombo vinatumika kuwapelekea. Basi ni vizuri kukawa na hizo life jacket kwa ajili ya usalama pindi inapotokea dharura, basi rahisi kuweza kujiokoa maisha na kuokoa na wengine. Lakini vile vile kuna watu wasafiri Unguja bandarini pale kuelekea Funguni karibu na mnara wa Chumbe. Kote kule ni watalii wanakwenda kuzunguka na shughuli mbalimbali zinafanyika za jamii. Basi tunakumbusha vyombo vyetu tuwe na uelewa wa utumiaji wa life jacket, lakini vile na matumizi ya life jacket. Sehemu nyingine inatumia Unguja bandarini kuelekea Bawe, au pia wanatumia hizo life jacket. Upande wa Pemba, Pemba nako huwa wanatumia usafiri wa namna hiyo. Upande wa Pemba tunasema watu wanasafiri Wete bandarini kuelekea kisiwa cha Fundo, na huko Fundo watu wanaishi. Kwa hiyo ni usafiri wa mara kwa mara, wanatumia usafiri wa majini. Hivyo vyombo vidogo vidogo basi ni muhimu kuwa na hizi life jacket kuweza kusaidia maisha, kuokoa maisha ya wazazi wetu, kuokoa maisha ya watoto zetu, kuokoa maisha ya dogo zetu na kadhalika. Mkoani bandarini pia kuelekea kisiwani, kisiwa cha Panza, huko ni upande wa Pemba pia watu wanatumia usafiri huo mara kwa mara kutoka mkoani bandarini na kuelekea kisiwa cha Panza kwa hiyo shughuli mbalimbali. Hivyo ni vizuri basi vile vyombo husika vikawa na hizi life jackets. Mkoani bandarini kuelekea kisiwa cha Makongwe, huko ni upande pia wa Pemba, tunazungumzia kwamba watu wanatumia bado usafiri wa majini, ni vizuri tukawa na hizi life jackets. Lakini kuna upande wa Wete bandarini kuelekea kisiwa cha Mtambwe, watu wanasafiri kila siku kutumia usafiri wa majini kutoka Wete bandarini na kuelekea kisiwa cha Mtambwe katika shughuli zao mbalimbali. Basi ni vizuri pia wakawa na katika vyombo vyao wakawa wanamiliki hizi life jacket. Hivyo basi unaona ni namna gani usafiri wa majini unapotumika mara kwa mara katika shughuli za kutafutia maisha, shughuli za kijamii, lakini vile vile kwa shughuli za utalii. Basi ni vizuri kuwa na uelewa, ni vizuri kuwa na ufahamu, na vizuri pia katika vyombo vyetu tunakuwa na hizi vifaa vya kuokolea maisha, hizi life jacket. Tuendelea na upande wa Pemba, tunasema sehemu nyingine ni Chwale bandarini kuelekea kisiwa cha Kojani, au pia anatumia usafiri wa majini. Basi ni vizuri jamii ikapata uelewa, ni vizuri pia tukapata kukumbuka vyombo vyetu vidogo vya usafiri wa majini. Basi tuhakikishe tuwe na hizi life jacket kwa ajili ya usalama wetu, usalama wa familia zetu, usalama wa wazazi wetu na usalama wa ndugu zetu kwa ujumla. Lakini sehemu nyingine pia Gando Wete, bandari ndogo kuelekea kisiwa cha Njao, pia huko pia tunatumia usafiri wa majini, familia mbalimbali zinatumia usafiri wa majini na shughuli za kila siku. Kwa hiyo ni vizuri pia hivi vyombo vidogo vidogo tukawa na uelewa, tukawa pia na hizi life jacket kwa ajili ya kuokolea maisha yetu pindi inapotokea dharura. Mwanza kule kuna Mwanza Mwaloni kuelekea Ukerewe.
Kisiwa cha Bwilo, Selema, Ukala na kadhalika. Sehemu hizo zote wanatumia usafiri wa majini. Hivyo nakumbusha basi vyombo vidogo vidogo tukawa na life jacket na tukawa na uelewa wa matumizi ya life jacket ili kuweza kusaidia pindi inapotokea dharura tuweze kujiokoa maisha yetu. Mwanza Maloni kuelekea Kijiweni huko Sengerema pia wanatumia usafiri wa majini au vyombo vidogo vidogo na vyombo vikubwa na kadhalika. Basi vyote hivyo tuhakikishe kwamba tunakuwa na hizi vifaa vyetu vya kuokolea maisha ambazo ni life jackets. Lakini Mwanza Mwaloni kuelekea kisiwa cha Mchangani Sengerema, hao pia upande wa Mwanza wanatumia pia usafiri wa majini wa mara kwa mara katika shughuli mbalimbali, kusafisha mizigo, shughuli mbalimbali za kijamii na kadhalika. Hivyo ni vizuri basi kukawa na vifaa vya kuokolea maisha, hizi life jacket ambazo ziko approved, ambazo zimekaguliwa, ambazo zina kiwango ambacho kinakubalika na mamlaka na taasisi husika za serikali kwa ajili ya kusimamia masuala ya bahari kwa ujumla na masuala ya majini kwa ujumla. Tunaendelea tena na Mwanza, tunasema Mwanza Mwaloni kuelekea Nywambo huku Sengerema pia wanatumia usafiri wa majini, lakini sehemu nyingine Mwanza Mwaloni kuelekea kisiwa cha Ghana Ukerewe, hao pia wanatumia usafiri wa majini. Mwanza Mwaloni kuelekea kisiwa cha Gozba Bukoba, huko pia wanatumia usafiri wa majini. Kwa tunakumbushwa kwamba ni muhimu katika vyombo vyetu kukawa na hivi vifaa kuokolea maisha ambao ni life jacket. Igombe Mwanza kuelekea kisiwa cha Ukerewe ni muhimu basi tukawa na vifaa vya kuokolea maisha ambazo ni life jacket. Lakini Mwanza Mwaloni kuelekea kisiwa cha Yozwi na Kasayazi na kadhalika, huko zote pia usafiri wa maji unatumika. Basi tunakumbusha ni vizuri kutumia hizi life jacket, lakini muhimu pia tukawa na uelewa matumizi ya life jacket ili kuweza kusaidia pindi inapotokea dharura. Okay. Ndugu mtazamaji mbalimbali, mabaharia kwa ujumla na wasio mabaharia, katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, kama walivyoona basi leo tumeona jinsi ya kutumia vifaa vya kuokolea maisha, lakini sio tu kuvitumia, tumeona vifaa vipi, ila bado tulianza tuna kifaa kimoja life jacket. Tutakwenda kimoja kimoja mpaka tunavimaliza vifaa vyote ambavyo vinatumika melini au katika vyombo vya majini kwa ajili ya kuokolea maisha yetu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama kwanza, jamii, usalama wa jamii yetu, usalama wa wazazi wetu. Lakini sio tu ni vitu vipi tumeviona. Baada ya kuona vifaa kuokolea maisha ndani ya chombo, tunasema LSA tumeviona, lakini pia vile baada ya kuviona tukaona na umuhimu wake ni nini. Basi vifaa hivi, japo tumeanza na life jacket, lakini kutosha life jacket, tukaichambua life jacket, tukaona katika life jacket yetu ina vifaa gani ambavyo vinapatikana ndani ya life jacket. Tukasema yuko vifaa vitano ndani ya life jacket, lakini tukasema tena faida ya kutumia hiyo life jacket, umuhimu wa life jacket ni nini? Tukaona umuhimu wake ni kitu gani, kufanya kuelea muda wote. Lakini haitoshi, tukaangalia baadhi ya miji inayotuzunguka hapa Tanzania, ni baadhi ambayo wanatumia usafiri wa majini. Hivyo tukajaribu kuangalia baadhi, tukaangalia Zanzibar, tukaangalia Mwanza, tukaangalia Tanga, tukaangalia Mtwara, zilizo sehemu ambazo tukazigusa kwamba ni sehemu ambazo tunaziona ni mara kwa mara usafiri wa majini unatumika, lakini zipo nyingi kwa Tanzania, ila kikubwa tunawakumbusha watumiaji wa vyombo vya majini, life jacket muhimu kwa usalama wetu, umuhimu kwa usalama wa wenzetu. Basi ni muhimu kuwa na hizo life jacket kwa ajili ya usalama wetu, ni muhimu kuwa na uelewa wa namna hii. Lakini itasaidia katika somo letu hii, itasaidia hata mabaharia ambao wanakwenda melini, kuwakumbusha ambao wako makazini tayari, inawakumbusha umuhimu wa utumiaji wa vifaa vya kuokolea maisha ndani ya chombo. Lakini sio tu wale, hata wanaosoma masomo ya baharia ambao wanaanza masomo ya awali, tunaita mandatory course, wanaoanza kusoma, inawasaidia pia kuweza kupata uelewa, na pia anapokuwa darasani, anapokuwa amesoma, inamsaidia kuongeza elimu zaidi juu ya masuala ya uokoaji ndani ya chombo ama kuokoa chombo kingine. Ndugu mtazamaji, tuna mengi tunasema. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja. Karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Asante. Ndugu mtazamaji, usisahau kufuatilia kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Captain Josiah Mwakibuja. Usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata vipindi vyetu vya mara kwa mara pindi tunapovitoa vipindi vyetu kwa ajili ya kupata elimu ya bahari, elimu ya meli kwa ujumla, uokoaji na mambo mengine. Asante, karibu sana.